Wangu hata nishasahau. Twende tare. Oya, uko tayari Tawakal eh? Yeah, on ENewz.
E News.
Yes, asante sana kwamba umetake time right now unaifuatilia ENewz on EastAfricaTV, ladies and gentlemen. It's your boy Sami Sago coming at you live and direct right now. Niko powered by TTCL kupitia Generation TF, tunasema solved, right? Ingia right now kwenye mtandao wa TTCL www.ttcl.co.tz moja kwa moja na ujiunge na T-TV. Unaangalia TV kwenye simu yako kwa shilingi 800 kwa siku, shilingi 3000 kwa wiki nzima, lakini pia shilingi 8000 kwa mwezi mzima. And that's how TTCL na roll na ENewz, ambao leo nakwambia kwamba mtu mzima Belle 9 ataongea na wewe kuhusiana na zile tetesi za kwamba kajiunga na WCB Wasafi. Is it true or is it not true?
Mimi kwenda WCB, unajua Diamond mpaka sasa hivi ameshafanya vitu vingi vikubwa.
Aha, hiyo story hiyo meiweka hapa, lakini pia Nikki Mbishi na kundi jipya la HIP HOP hapa Tanzania SISI. Vipi wasanii gani wengine wapo kwenye hilo kundi? Hiyo story pia nimeweka hapa, lakini story ambayo imekaa hapa nyuma inamuhusu nani? Unajua inamuhusu One Day Incredible ambaye yeye ana cha kusema kuhusiana na hip hop singeli.
Ile ni singeli. Professor J amefanya singeli au amerap kwenye mdundo wa singeli, lakini ile sio hip hop.
Professor J Sholo Mwamba inawahusu hii au sio? Kwenye ENewz on EastAfricaTV. But anyway, ni time ya KKM kutoka katika mitandao, si ndio? Wastara miongoni mwa waigizaji wakubwa tu wa filamu hapa Bongo. One time tulizungumza naye kupitia ENewz kuhusiana na tetesi za kutegemea mtoto, as in kuwa na ujauzito, akasema kwamba yeye hana mimba, as in she is not pregnant. Lakini kwenye pita pita zetu kwenye Instagram yake, Bibi mama anatushukuru, anashukuru mashabiki, anamshukuru pia mshikaji wake na kusema kwamba kajifungua. So kajifungua nini? Mashabiki wanataka kujua kama kajifungua baba wa mtoto nani? Yani hawataki kujua, wao wanataka kujua baba. Yani ule go! Anyway, KKM ya pili ni lazima KKM ucheke, si ndio eh? Basi huyu dogo mimi nimemuita dogo janja, dogo anzingua kinoma mwanangu. Yaani dogo pa. Jamani, mimi haya. Shots back kwenye ENewz right now na kurudisha nyuma kinoma, long time kitambo, missiontown.com tunamrudisha home, zile story ambayo ilikuwa ni kubwa kwenye mahabari ya burudani, pa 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 pa, hiyo hapo, au sio? Lakini najua umeshtuka, so usishtuke kwa sababu mimi nashtuka kwa niaba yako. Ha! Haya.
Hii ni ENewz Short Back. Agasti 25 mwaka 2001, ulimwengu wa mziki ulimpoteza mrembo Aaliyah kwa ajali ya ndege huko Marsh Harbor, Bahamas. Aaliyah alivuta pumzi yake ya mwisho akiwa na umri wa miaka 22. Aaliyah Dana Haughton ni mwanamuziki wa Marekani, dansa, mwigizaji na modo aliyezaliwa huko Brooklyn, New York. Movie maarufu zaidi alizowahi kuigiza ni pamoja na Queen of the Damned na Romeo Must Die. Na hit song zake kubwa ni Are You That Somebody, Age Ain't Nothing But a Number na Try Again. Mwaka 1994, Aaliyah akiwa na umri wa miaka 15 alifunga ndoa na R. Kelly aliyekuwa na miaka 25, Aaliyah akidanganya kuwa na umri wa miaka 18. Hii ni ENewz Short Back, Jamal.
First you don't succeed, first you don't succeed. Dust yourself off and try again. You can dust it off and try again and try again. 'Cause if at first you don't succeed, first you don't succeed.
Yes, it's still on, yo. It's ENewz right now on EastAfricaTV, and it's your boy Sammy Sago, the president, coming at you live and direct. Muda huu, right? You take your time right now. Drop via facebook.com/eatv.tv. Our Facebook is lit, is on fire right now. Kama ambavyo nimekuambia kwamba more than 1 million likes kwenye ile page, so na like pale, alafu ile post inapoenda tu moja kwa moja pale pap kwamba ENewz iko on air, unatupia comment yako kuhusiana na show na issue zingine kaa hizo, right? Najua umesema Right, kwenye Planet Bongo ya Jumatatu ya wiki hii ameonekana Belle 9 kwenye studio za WCB Wasafi, yakaibuka mengi kwamba maybe Belle 9 ana mpango wa kujiunga pamoja na kina Harmonize, namzungumzia Hamo Mapenzi, Hamo Noma, Hamo Matatu, lakini pia labda angejiunga na Rich Mavoko, Rich Mavoice na mtu mwingine nani, Raymond Baby au Rayvanny, kwa miongoni mwa wasanii wa kiume kwenye lebo ya WCB Wasafi. Of course msanii wa kike mpaka sasa hivi ni mmoja tu ambao ni Queen Darleen, right? Well, kupitia ENewz ya EastAfricaTV, Belle 9 aliulizwa hilo swali, vipi una mpango kujiunga na WCB Wasafi? Unajua mimi sisi ni mkali wa anachokisema Belle 9 hicho hapo.
Babu Tale hanisimamii. Babu Tale ni mtu ambaye aliniconnect na management yangu mpya, so na appreciate mchango wake. Na pia mimi kwenda WCB, unajua Diamond mpaka sasa hivi ameshafanya vitu vingi vikubwa na hakuna asiyejua. But imekuwa wabongo ku appreciate wamekuwa wagumu, I mean wazito kidogo. Lakini kwangu mimi naangalia mziki wetu umetoka wapi, kuna changes ngapi zimeshatokea na nani amesababisha. So mimi nilikwenda pale nikafanya ile tour just appreciation. Nimefika pale kwa ajili ya ku appreciate pia kujifunza vitu viwili vitatu. Sio kama inavyosemekana kwamba nimesign pale. So mimi siko chini ya WCB, lakini WCB pia ni moja kati ya makundi ambayo yanafanya vizuri kwa sasa hivi. Diamond pia ni msanii mkubwa Afrika. Tusisubiri nani sijui aje Bongo afanye kitu gani sijui ndio tuwe proud kwamba mtu amefanya kitu kikubwa. So for me na appreciate kitu ambacho amefanya mchizi, that's why nimeenda pale, na kama ulivyoona mapokezi yalikuwa mazuri, nimeona band yake mpya wanapiga poa, nimeona studio, nimeona ofisi zile, nimeona treatment. Kwa hiyo kwangu mimi pia najifunza na pia ni changamoto kwa watu wengine kwamba hivi ndio inatakiwa kuwa. Yeah.
Okay, sawa. Na pengine ikitokea Diamond akataka uwe mmoja kati ya wasanii ambao wako chini yake, uko tayari?
Of course kwa sasa hivi niko under management, na management yangu ambayo ni Vitamin Music, VMG Group, and mkataba wangu bado haujaisha. Kwa hiyo siwezi kuongelea eti kwamba kama Diamond atahitaji nitasemaje, lakini kama contract yangu itakuwa imekwisha, mkataba wangu I mean kama utakuwa umekwisha, basi nitaangalia kama kuna vigezo ambavyo mimi havinibani na kuna mafao naweza kusign.
Not fake, ndo type ya Belle 9. Mini Miss World na mwita Miss Chumbani. After goosebumps, she want another round. Can follow get to see on Instagram.
Yes, mimi ni mbishi kama Nikki na stereo kama stereo, ila ni incredible kama one, right? Yes man, Nikki Mbishi, One Day Incredible na Stereo kwenye kundi moja linafahamika kama SISICC. Ni miongoni mwa wasanii ambao mara nyingi huwa wanatumia mashairi yao kufikisha of course the greatest message kupitia HIP HOP kwa jamii ambayo inawazunguka hapa Bongo na pia nje, kwa sababu of course ngoma zao hazihiti tu Tanzania, lakini pia nchi kama Kenya, Uganda, umeona bana, Burundi na Rwanda, rekodi zao zinafika. This time wameleta nguvu zao pamoja na kuunda kitu kinaitwa Sisi, na Nikki Mbishi ana open up zaidi kuhusiana na hii kundi Sisi. One Day Incredible, we got Nikki Mbishi on that crew, lakini pia mkali wa rap namzungumzia Stereo.
Sisi tunakuja, wasione kwamba sisi wameuchuna, sisi wametoa ngoma kwanza, wasikilize waone kwamba okay, kile kiwango cha wale watu waliokuwa wanaunda sisi ndio kile ambacho watu washazoea kuwasikia sisi wakifanya, sio ni Kimbishi Stereo pamoja na One Day Incredible. Kwa hiyo tunajipanga sasa hivi, tunakuja na project kali tu ambayo ni inawezekana ikawa pamoja kubwa, EP, mixtape au official album, lakini video ya sisi kama sisi inakuja na wategemea mageuzi kuzidi yale ya NCCR ya Mrema mwaka 94.
Na tunasikia kuna Doni amewekeza hela nyingi sana kwa ajili ya kusimamia kundi la Sisi.
Hatujawahi kufanya mziki wa kumtegemea doni yoyote, sijui Chief Kiumbe, sijui Barabu, sijui mimi sijawahi kutaja watu. Yaani mimi nikikutaja ujue nimekuchana kwa sababu una msaada na mimi na wala sikuoni yani wewe uzito wako katika game yangu. Kwa hiyo I don't give a damn about what you do.
Okay. Pengine wakitokea madoni wanapenda muziki wako, na ninajua wapo wengi sana, wakaamua kuingiza hela.
Au tunawaruhusu wawekeze. Yeah, uwekezaji huo ndo tunaupenda kwamba when the positive mind invests, Ina invest kwenye positive mind nyingine. That's the real biz.
Nikirudi bado sambaa kwa daddy's home, nobody's gone, hands up, the party's on. Sifanani now, make no comparison. Nimetoka mbali and still safari's long. Dr. Unchu mother huyu broadcaster, mbegu kila kona, mdudu Drosophila melanogaster.
Oh yes, endelea kuifuatilia ENewz on EastAfricaTV. One Day Incredible kupitia ENewz amefunguka baada ya hit song ya Kazi Kazi ya Professor J na Sholo Mwamba kutoka na watu kuanza kuita hip hop singeli. Je, kwenye HIP na HOP kama ambavyo nimekuambia, ya can be what you wanna be, you just need to open your eyes and see.
Vipi mzee wa kazi meseni, acha kuzima mziki, weka tucheze singeli baria.
Labda nikitoa sababu chache, kwa sababu unajua tunachoangalia sisi ni mziki ambao sisi tunaufanya. Kwa hiyo lazima tuweze kubrand mziki wetu wa nyumbani kwetu sisi.
Weka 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 baria. Twende weka matia chini kwa chini, mwendo wa singeli.
Ninapoongelea singeli kama singeli, ni mziki mzuri na umekuwepo kwa muda tu. Sasa hivi umepata umaarufu. Na hakuna chochote kibaya kuhusu msanii wa aina yoyote ya mziki kufanya mziki mwingine wowote. Hakuna tatizo hapo. Lakini mimi ninachoamini ni kwamba kama One The Incredible ataamua kuchania kwenye mdundo wa singeli, ili itabakia One The Incredible kafanya singeli. Umeona? Haina ubaya wowote. Ila kuna dhana ambayo mimi nimeisikia ambayo mimi sikubali. Kuna dhana ambayo imekuja siku hizi kwamba kuna kitu kinaitwa hip hop singeli. Huo ni uongo. Hakuna kitu kama hicho duniani.
Unasema
Hakuna kitu kama hip hop singeli. Hakuna. Haijawahi kutokea, haiwezi kuanza kutokea leo.
hata kama One anafanya singeli,
Itakuwa One amefanya singeli, haitokuwa hip hop singeli.
Ni sauti ya kweli, isikize usikejeli. Na sebeza sebeza tena mwanangu, hip hop singeli.
Huo ni uongo. Hakuna kitu kama hicho duniani.
Ni sauti ya kweli, isikize usikejeli. Na sebeza sebeza tena mwanangu, hip hop singeli.
Hakuna kitu kama hip hop singeli.
Ninapokuletea ujumbe huu, nia yangu nataka nawe ufanikiwe. Haba na haba ujaza kibaba, juhudi ufanya ndoto iwe.
Hakuna mtu leo hii anaweza kaimba na benzi 10 kwenye mdundo wa singeli. Utakuwa unapoteza maana ya singeli ikiwa tu chimbuko lenyewe la muziki wa singeli imetoka sehemu fulani ya jamii ambayo unahusiana na watu fulani wa jamii. Umeona? Kwa hiyo hakuna tatizo kwa msanii yoyote kufanya singeli. Kuna tatizo tu la kujaribu kuchukua ile concept ya msanii wa hip hop au rap kufanya singeli na tukaita singeli hip hop. Hiyo sio sawa.
alichokifanya Professor J sio singeli hip hop.
Ile ni singeli. Professor J amefanya singeli au amerap kwenye mdundo wa singeli, lakini ile sio hip hop.
We singeli na mheshimiwa singeli. We singeli wanachezaje singeli? We singeli haya wanangu singeli.
Element ya mziki inatokana na uhalisia wa sound ya ule mziki. Umeona? Ikiwa kama hip hop ina misingi yake, kuna b-boy, kuna break dancing, sijui kuna knowledge, kuna freestyle, kuna MC, kuna DJ. Umeelewa? Hizi ni foundation ambazo zipo, ambazo hata uende mahali kokote duniani utakuta hizi. Na hizi ndo zina mark kwamba hii ni hip hop. Endapo msanii wa rap ameenda kurekodi kwenye singeli, tunaweza tu kuiita singeli hip hop endapo singeli ina misingi hii. Kama haina misingi hiyo ya hip hop, basi ni uongo, sio sahihi. Ile ni rap ya singeli, sio hip hop.
Tunaupeleka muziki wa singeli kwenda international. Acha kubeba mapanga majita, sema mapanga no. Ngoma hizi ndo zetu, ngoma za Swazi. Unaweza kucheza kiduku mdundiko, usimwage radhi.
Tegemee ipo siku na wewe utachana kwenye mdundo wa singeli.
Sitegemei. Sitegemei kwa kweli. Kama itakuwepo itakuwa ni siku za mbali sana kutoka leo. Labda kama nitakuwa ninafanya kipindi hicho labda album ya 8 au ya 9.
Nishaweka nakala kwa street sign, kichora maisha siweki kala kwa picha. Fanya kiuhakika upeleke sala kwa misa, uombe Jesus arudi kabla sijafika.
Yeah, ni zamu ya nani leo kwenye Cheche? Tumeingia humu ndani. Zamu ya nani leo kwenye Cheche? Tumeingia kwenye Z Comedy, of course, Master Face. Wanamfuatilia sana kwenye comedy on EastAfricaTV. So leo tumembukia mtaani kwake na kujaribu kumchokonoa na kumchambua chambua na washikaji zake ambao wanaishi yale maeneo ambao anaishi Master Face, na kugundua kwamba kwenye Cheche wamempondea paa Master Face, kumbe na yeye ainaga ushemeji anakulaga. But anyway, kwenye ENewz Cheche tuko na Master Face.
Sasa basi.
Sasa basi la ukonga.
Toka imekuja masuala.
Huyu ana mume hata jina lake hamjui wewe.
Subiri kwanza. Toka imekuja masuala yao, sasa hivi elimu bure. Watu na mume wangu alikuwa anapiga tuition hapa jioni.
Nani?
Jioni anapiga tuition zake hapa 500 500, tunapata hela ya kula, hela ya kulipa vikoba tunapata marejesho. Lakini sasa hivi wamesitisha mambo, hamna tuition, hamna vinini. Kule mimi ninapofundisha ndo kabisa kabisa. Mwalimu sasa hivi haturuhusiwi kuuza skrimu, sijui kuuza vikachori. Sasa maisha gani haya?
Master Face namfahamu kama mshikaji na jirani yangu kiujumla, na naishi naye mtaa mmoja pale tulikuwa tunapokaa, mimi ni nyumba ya tatu yake. Ni mtu ambaye yuko peace, tunaishi naye vizuri. Yaani ni mtu ambaye hawezi kupita bila kukupa hai, bila kusimama. Kwa hiyo tunaishi naye fresh, yani fresh kabisa, mtu ambaye yuko fresh. Na katika upande wa ushauri, naomba katika kama kwa sisi vijana wenzake ni kuwa tu close, kutengeneza miundombinu ya kimaisha ili tuweze kufika mbali kimafanikio. Hivyo tu kwa mimi binafsi. Ni mtu ambaye yuko fresh, tunaishi naye yani hana shida, fresh.
Kiufupi yani nawaelezea kwamba yani unavyomuona kwenye TV vile anavyokuwa sivyo vile anavyokuwa. Yani kwenye TV anakuwa labda kavaa labda nguo gauni nini, kavaa wigi nini, lakini hayupo vile kimtaani. Anakuwa ni mtu wa kawaida sana.
Maisha yake yako simple sana. Si mtu wa kulinga, si mtu wa kujiona. Yaani ni mtu ni kama mtu wengine wa kawaida ambaye yani Mwenyezi Mungu amjalie sana.
Kitu ambacho cha tofauti mimi kama mimi, anakuja saluni kwangu, unajua zile, hataki kwenda saluni kubwa kivile, anakuja ananyoa fresh, napiga naye story, ananishauri mambo mengi, ananiungisha kweli.
Jamaa tuko naye fresh. Unajua sio kama wasanii wengine kwamba akipita ile kwamba yani yeye ndio yeye nini ile, kama ni kwenye gari basi full tinted, ufunga vioo, hamna. Akipita anawapa hai wana nini hivyo yani. Tuko naye fresh.
Ooh. Haya. Bonge la Nyau aka Big. Yo, my time is up, yo. I gotta bounce out of here. But anyway, umeangalia ENewz, umeangalia show. I give you shout out on that. Okay, endelea kutuma picha zako, umeona bana, kupitia Hala 5, right? Vidole vitano viko hewani, video au picha, and you guys be saying Hala 5. Afu mzuka, right? Mimi naitwa Sam Misago. Check me out anytime at EastAfricaTV. That's on Twitter, Facebook, and facebook.com/eatv.tv. That's how I roll. We don't give a what? Yeah, man. ENewz, baby. Asante sana kwa TTCL kupitia Generation T Solved. Mimi nakwambia have a good one. Play safe. I'm out, yo. We love you, mwana bana. Kama unaangalia show, tunakupenda, tunakukubali. Ah! Yeah.
Toka nimwone sura haipotei.
Ayo, ngwea kama ngwea kakuita Shigara Gwan.
A sweetie, sweetie baby, a sweetie, sweetie baby.
Yo, Bele 9 hapa.
Bonge la nyau hapa Kenya uloso au sikio.
Chege Chigunda hapa bana, Hala 5, usikose kuangalia ENewz kila siku.
Oi, fresh wana. Alifa Ahmada anapatikana Kilimanjaro na pa 5 Faiza Ahmada, Darisa Masud na Ahmada Idi. Hala 5 toka Moro Town, it's me na Sanya 49 wa kisasa. Hala 5 kwa memba wote wa EATV. Nampa big up sana Sam Misago, tuko pamoja. Hala 5 wanaitwa Elia na Alice, wanatuma salamu kwa mama yao akiwa Bunju na baba yao akiwa Morogoro na marafiki zao wote wa Right Away School. Hala 5 endelea kutuma picha na video kali za Hala 5 kupitia enewz@eatv.tv na namba ya WhatsApp hapo chini, and tomorrow utawaka wewe. Ni Jamal.
ENewz.